Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo nitakumekea ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa Odhef Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumshushia kichambo msanii Gigy Money. Hii ni baada ya Gigy Money bana siku ya jana kuvujisha picha pamoja na video clip kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha akiwa hospitali bana akifanya surgery ya kuongeza makalio. Ni swala ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii tokea siku ya jana mpaka siku ya leo, watu kujiuliza kwamba Gigy Money amefikiria nini kwenda kubadilisha shape, au kile ambacho alikuwa akizungumza kipindi fulani hivi cha kumtaka mzee mzima Harmonize na kusema kwamba nikimtaka Harmonize namuweza, kwa maana kwamba naenda kubadilisha shape, ndio hiki ambacho kinaonekana. Lakini wapo ambao hawakuamini hii video clip pamoja na picha ambazo zinasambaa zikimuonesha mwanadada Gigy Money kutengeneza muonekano wa kalio, na wengi kusema kwamba Gigy Money bwana ametafuta tu trending, kwa maana kwamba ni muda mrefu sana amepotea kwenye game, kwa maana kwamba swala la muziki kama vile limemtupa mkono hivi. Kwa hiyo huenda hili bana amelitengeneza ili aweze ku make headline kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kama ni kweli Gigy Money ameamua kubadilisha muonekano, kubadilisha shape kwa ajili ya mzee mzima Harmonize, huenda ikawa labda amejisumbua tu au labda ana yake ambayo anayafikiria kichwani kwake na wala sio bwana mkubwa Harmonize. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kimekuwa kitrend na kuonekana kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha bwana dada Gigy Money kubadilisha muonekano bana, kutengeneza shape. Kiukweli ni kitu ambacho kiukweli kama nilivyokuambia hapo kimekuwa kikizua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kwa baadhi ya mashabiki. Na kumbuka kwamba kabla ya mwili wa mwanadada Gigy Money kuwa hivi ambavyo watu wengi mmemzoea, Gigy Money kipindi fulani hivi alikuwa mnene na alikuwa ana shape. Sasa hatukujua kwa nini aliamua kubadilisha shape ile aliyokuwa nayo kipindi kile kuwa mwembamba, na mpaka hivi sasa kuanza kuamua kutaka kurudi kwenye ile shape yake ya mwanzo. Ni swala ambalo kiukweli bado limekuwa likiwatatiza watu wengi sana kukaa kutokuelewa juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya hizo nikuvute kwa baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekifanya mwanadada Gigy Money kwenye moja ya video clip ambayo imekuwa ikitembea sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Bidada Odhef Marekani hapa anamzungumzia Mange Kimambi bana, ameamua kulizungumzia hili swala na kumshushia kichambo bidada Gigy Money. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, mwanadada Mange Kimambi ameandika ujumbe mzito kumwandikia mwanadada Gigy Money kwa kusema ya kwamba shoga yangu umekuwa ukijisumbua tu, kwa kwamba sidhani hata hiyo kalio namtengenezea nani, kwa kwamba ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao mmejawa na drama, miongoni mwa wasanii wa kike ambao mmechafuliwa sana juu ya mambo ambayo mmekuwa mkiyafanya kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hakuna mwanaume ambaye anaweza akavutiwa na wewe hata ufanye nini, bora ungebaki vile vile ambavyo ulivyotokea mwanzo kuliko hivi ambavyo unataka kujibadilisha. Kiukweli hakuna mwanaume yote ambaye atakayekutaka. Ukweli ni kwamba muda wako umekwisha, na kutokana na yale ambayo umekuwa ukiyafanya umejidhalilisha vya kutosha kwa mitandao ya kijamii. Dhahiri shahiri kwamba hata utengeneze nini, hakuna mwanamume ambaye anaweza akapoteza muda wake wa kuwa na wewe Gigy Money. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi bana Odhef Marekani kupitia ukurasa wake wa Twitter. Hii ni kumshushia kichambo bidada Gigy Money baada ya kusambaa kwa video clip ya kwamba Gigy Money yuko hospitali akitengeneza kalio bana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa nikukumbushe tu kipindi fulani hivi mwanadada Gigy Money alishawahi kuzungumza kwenye moja ya interview ambayo alifanya na moja ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania. Alisema ya kwamba anatamani kuwa katika mahusiano, kwa maana kwamba anatamani kuwa na mwanaume. Sasa mwanaume ambaye anataka kuwa naye katika mahusiano anapenda sana wanawake wenye shape. Kwa hiyo huenda mwanadada Gigy Money ameamua kuingia hospitali kwenda kutengeneza shape ili kuwa na huyo mwanaume ambaye amekuwa akimzungumzia kila siku kusema kwamba anataka kuanzisha naye maisha na wala sio bwana mkubwa Harmonize, kama baadhi ya mashabiki venye ambavyo wanazungumza juu hii kauli ambayo alizungumza mwanadada Gigy Money kusema kwamba akimtaka Harmonize anaweza kumpata saa yote na muda wote, kwa maana kwamba anaelewa udhaifu wa Harmonize kubadilisha shape, kwa maana kwamba Harmonize anapenda wanawake wenye makalio. Kwa hiyo dhahiri kwamba hata yeye mwenyewe bidada Gigy Money ameamua kuzungumza hilo. Kwa hiyo huenda ikawa labda ameamua kubadilisha shape kwa ajili ya bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alizungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho alikizungumza bidada Gigy Money kusema kwamba ana mpango kwenda kubadilisha shape kwa ajili ya mzee mzima Harmonize, kwa maana kwamba muda wote na saa yote akimtaka Harmonize inawezekana. Sasa kwa hiki ambacho alikizungumza Gigy Money kusema kwamba mwanaume ambaye anataka kuanzisha naye maisha anataka wanawake wenye shape, kwa dhahiri Huenda amewacrush wale mashabiki ambao wameamini kwamba Gigy Money ameamua kubadilisha muonekano kwa ajili ya bwana mkubwa Harmonize. Kumbe Gigy Money ameamua kubadilisha muonekano kuwa na makalio kwa ajili ya huyu mume wake ambaye hivi sasa wanataka kufunga ndoa. Kwa sababu kipindi fulani hivi Gigy Money aliishi kuzungumza kusema kwamba yuko mbioni kufunga ndoa na amechoka kuwa single, kwa kwamba dhahiri shahiri kwamba anatamani kuwa na mwanaume ili waanzishe maisha. Na mwanadada Mange Kimambi bana all the way from Marekani alimrushia maneno bidada Gigy Money kumwambia kwamba hakuna mwanaume ambaye anaweza kupoteza muda wake kuja kuishi na wewe muanzishe maisha, kwa sababu ni miongoni mwa wanawake wenye drama, lakini pia miongoni mwa wanawake ambao mmechafuliwa na skendo mbovu ambazo mmekuwa mkizifanya mara kwa mara kadhaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya mwanadada Gigy Money ambaye amejawa na drama kila leo kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kumake attention. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Media, una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii cha mwanadada Gigy Money kuingia hospitali bwana kwenda kubadilisha shape, kwa maana kwamba kutengeneza kalio? Unadhani kwamba Gigy Money akitengeneza kalio kweli kuna wanaume ambao wanaweza wakawa na mwanadada Gigy Money ili waweze kufunga nao ndoa, au ameamua tu kutengeneza mazingira kama ili aweze kutengeneza tu mazingira ya kutrend kwa mitandao ya kijamii, kana kwamba hana muonekano huu ambao amekuwa akitaka kufanya, kwenda labda wameamua tu kutengeneza video clip ili iweze kutrend kwa mitandao ya kijamii? Drop ya comment hapo chini, nini unaamini juu ya video clip pamoja na picha ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonyesha mwanadada Gigy Money akiwa hospitali akifanya surgery kutengeneza makalio? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section, tutapatana next video. I hope mmeenjoy na tufikia fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo nyingine kali ambao kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa ajili ya mastaa ambao wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania.